Hivi Warumi 13, naomba tusikilize. Yesu siku moja akasema ya kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa ufahamu. Na hii ndiyo sababu nataka kusoma neno hili ili kanisa tusiwe katika mchanganyiko. Inasema hivi, let every soul be subject to the governing authorities. For there is no authority except from God. And the authorities that exist are appointed by God. Therefore, hapa ndipo nataka tushike vizuri. Therefore, whoever resists the authority resists the ordinance of God. And those who resist will bring judgment on themselves. Whoever resists, ambaye upingana na authority ambaye umewekwa na Mungu, anapinga Mungu, si yule ambaye anaongoza. Na inaendelea kusema hivi, for rulers are not a teller to good works, but to evil. Do you want to be unafraid of the authority? Do what is good, and you will have praise from the same. For he is God's minister to you for good. But if you do evil, be afraid. Be afraid when you do evil. He does not bear the sword in vain, for he is God's minister, an avenger to execute wrath on him who practices evil. Therefore, you must be subject not only because of the wrath, but also for conscience sake. For because of this, you also pay. Listen, because of these authorities, you also pay taxes for the God's minister, attending continually the very thing. Render therefore to all their due taxes, to whom taxes are due, customs to whom customs, fear to whom fear, honor to whom honor. Kelele nyingi Kenya ni kwa sababu ya mambo haya ambayo tumesoma. Na ninataka kusema hivi, our God is a God of order. Na alitengeneza hiyo maana alijua ataweka utaratibu wa kila siku na wa kila mtu. Kwa hivyo kazi yetu kama kanisa, ukisoma katika First Timothy 2:1 inasema ya kwamba maombi ifanywe kwa watu wote na zaidi kwa wafalume. My point is, kanisa ni kuombea serikali, kuombea viongozi. Mambo ya siasa si yetu sisi kama kanisa. Mambo yetu ni kusimama na serikali na kuibariki. Si Bwana apewe sifa na tufanye kazi yetu kanisa. Amen. Na tena mseme amen again. Asante. Sasa nataka kuingia kwa ujumbe wangu ambao si mrefu. Tulipokuwa tukisoma Koru, kati mzee alikuwa principal, tulikuwa tunapewa dakika 5 za kuhubiri. Na unapimwa, unaanza, unaleta katikati na unamaliza. Na hivyo nafikiri ndivyo nitafanya ili tupate kupea kiongozi wetu nafasi.
maana yeye amepepa Kenya na si hapa peke yake. Romans 16 verse, sorry, Romans chapter 1, sorry, bear with me. Romans chapter 1 verse 16. Haya ni maneno ya Paulo na anasema hivi: For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jews first and also for the Greek. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Nataka kunena kidogo tu juu ya habari njema na kazi yake. Na tukiangalia maneno haya, Paulo kama tunavyojua historia yake, wakati alipokutana na Kristo alikuwa anaenda kuharibu kanisa, lakini Kristo alipomtokea akabadilika na akawa mtu mwingine. Na hapa ndipo ananena maneno haya, sioni haya kwa sababu ya habari njema, kwa maana habari njema hii ni nguvu ya Bwana ambayo inaleta wokovu. Now, what is gospel? Niseme ya kwamba ni habari njema ambayo msingi wake ni historia ya kifo cha Kristo na kufufuka kwake. Na habari hii njema ukisoma katika Luke 1:8-11 inazungumza ya kwamba ililetwa na malaika, na shabaha ilikuwa ya kwamba kulete habari njema kwa mwanadamu. Na ninavyoangalia hapa ni kwamba the gospel itself transforms people, inabadilisha. Maana Paulo alipokutana na Kristo ambaye he is the gospel, Jesus Christ is the good news, he is the gospel, ikambandilisha na akawa mtu mwingine. Jambo lingine, Injili au the gospel ina transform mtu kutokana na dhambi na inamfanya kuwa mtu mwingine mpya ambaye anashirikiana na Mungu. Na pia Biblia inasema ya kwamba inafanyika hivyo wakati the gospel itself is obeyed. When one obeys the gospel, when one obeys Jesus Christ, the Bible says he is transformed. Katika 2 Corinthians chapter 5 verse 17, Biblia inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, yamekuwa mtu mwingine. Kwa hivyo injili yenyewe inatubandilisha. And again, Biblia inasema ya kwamba the gospel is the gospel of peace. The gospel of peace. Katika taifa letu na katika ulimwengu mzima, jambo ambalo linaweza kuleta mabadiliko ni nafasi ya neno la Mungu likipata nafasi katika mioyo ya watu, maana linabadilisha mawazo, linabadilisha hata tabia za watu. Kwa hivyo the gospel is the power to salvation and it is also the power to transformation. Na ndiposa Paulo anasema katika Warumi 12, anasema ya kwamba, nataka tuangalie, nisome tu bila kueleza sana, 12 verse 1 and verse 2 to confirm ya kwamba hiyo neno linafanya kazi. Paulo anasema hivi, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Verse 2, and do not be conformed to this world, but be transformed By the renewing of your mind. Kwa hivyo the gospel has power to transform and to renew the mind. Maana jambo ambalo mwanadamu anafanya linatokana na mawazo, hata kelele nyingi zinatokana na mawazo, lakini dawa ya transformation hiyo ni kumpokea Yesu ambaye anatuzaa mara ya pili. Nigusie jambo hili lingine la pili, maana narukaruka tu, ya kwamba katika injili hiyo njema tunapata benefits zake. Number one, katika injili tunapata baraka nyingi, blessings, many blessings. And one of the blessings ni kwamba tunapata wokovu ambaye Kristo alikufa kwa sababu yetu na akafufuka, na leo ako hai, anakaa katika mkono wa kuume wa Baba akituombea. Kwa hivyo when the gospel takes place in our lives, tunapandilika na tunakuwa na union pamoja na Kristo. Now, what is the meaning of the word salvation? Katika lugha ya Kigiriki inaitwa soteria. Maana yake ni kuponya, maana yake ni kurescue, maana yake ni to deliver, and maana yake ni kutukomboa katika hamu. Maana Yesu alipokuwa hapa duniani, kaambiwa wanafunzi wake, ninaenda kutengeneza makao na nitakapokuja nitakuja ili mahali nilipo nanyi muwepo. The harm mentioned here katika Psalms 27 verse 1 ni kwamba wakati tutakaponyakuliwa tutakuwa tumeokolewa kutokana na the wrath ambayo itakuja baada ya kanisa kuchukuliwa. Kwa hivyo salvation maana yake ni kutukomboa katika dhambi na hata kutukomboa katika hatari ambayo inakuja. Na katika wokovu kuna three stages. And the stage one is the present wokovu, wakati mtu anasurrender kwake Yesu, kama tunavyosoma katika Yohana 3:16 ya kwamba kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mmoja mpokeaye asipotee bali na hawe na uzima wa milele. Hiyo ndio stage ya kwanza, wakati umekubali, wakati umesurrender ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekutambua kama Mwokozi. Hapo mtu anaanza stage ya kwanza. The second stage is like a journey ambaye mtu anaendelea yielding himself and surrendering himself to Christ and sacrificing his life to the Savior. Ya tatu is the future. The future. The stage ya tatu ya wokovu is the future, ya kwamba ulimwengu huu tunakaa si wetu, tuko tu kwa muda mfupi, na pandaye barabanda iliye tuchukuliwe ili twende mili yetu ipandilishwe. Hiyo ndio wokovu wa tatu ambaye tutapandilishwa mili yetu na tutakuwa pamoja na Kristo. Now, the blessings of the gospel. Number one, Injili inatuzaa.